Mapambano kadhaa ambayo yalikuwa ni ya wanaume, lakini ndani yake walikuwa wakishiriki wanawake, lakini siku ya leo imekuwa ni tofauti. Liliandaliwa pambano rasmi kwa ajili ya wanawake, ukizingatia huu ni mwezi mahususi wa wanawake, na leo tumeshuhudia Queen of Boxing wakipanda ulingoni, lakini main card ilikuwa ni pambano la Chimwemwe Banda kutoka nchini Malawi dhidi ya Stumai Muki kutoka Tanzania. Tuzungumze na Aidan ambaye alikuwa kwenye matangazo, atueleze kile ambacho amekiona kwa maqueen ambao walipanda ulingoni siku ya leo. Je, vipaji vipo au bado kazi tunayo ya kuendelea kusaka vipaji kwa upande wa masumbwi kwa wanawake? Aidan, mama.
Poa, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima uko poa?
Uko poa, pole na hongera na kazi.
Asante, pole na hongera wewe pia.
Shukrani sana. Umekuwa na usiku wa kitofauti, hatukuwahi kushuhudia ikiendelea pambano mahususi kwa ajili ya wanawake, lakini imefana na imefanikiwa. Kwa namna gani ambavyo umeshuhudia mapambano ya usiku wa leo?
Yes, kwanza kabisa ilikuwa ni kitu kikubwa yani kitu kingine kikubwa kwenye boxing ya nchi yetu, kwa sababu unajua duniani kote kumekuwa na gap kubwa sana kati ya boxing ya wanaume na boxing ya wanawake. Zaidi ya asilimia 70 ya biashara ya boxing imeshikiliwa na boxing ya wanaume. Sasa kwa miaka karibuni kumekuwa na initiatives au hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na wadau mbalimbali katika kuhakikisha wana close, wanapunguza hilo gap lililopo kati ya boxing ya wanawake na boxing ya wanaume. Kwa mfano mwaka uliopita barani Ulaya na Marekani kulifanyika events mbili kubwa ambazo zilihusisha wanawake tupu na zilifanikiwa sana. Sasa kiafrika Afrika bado tulikuwa tuna miss events za aina hii ambazo zina taswira hii, kwa sababu moja kati ya mambo ambayo pengine yanaweza yakasaidia kwenye kupunguza hilo gap na kuharakisha mchakato wa ukuaji wa boxing ya wanawake ni kwa kuwa na events za aina hii ambazo zinahusisha wanawake tupu. So usiku wa leo ilikuwa ni hatua nyingine kubwa na muhimu kuelekea kwenye mapinduzi ya boxing ya wanawake, na mwisho wa siku kwangu event yenyewe iliweza kudeliver na ilitupa kile kitu ambacho pengine wengi hawakutarajia kwa sababu ya kwa mara ya kwanza tunashuhudia event kama hii, so wengi walikuwa hawaamini kama hii event ingeweza kudeliver kwenye level ambayo imekuwa. So ilikuwa ni siku nzuri sana ambao hulihitimishwa na bouts nyingi ambazo zilifanya vizuri zile za kimataifa, lakini pia baadhi ya fights ambazo pia zilihusisha local boxers wote. Naam.
Ilikuwa inaileta tafsiri gani? Baadhi ya mabondia wote ambao walikuwa kila mtu na mpinzani wake walikuwa wakimaliza round ambazo wamewekewa.
Yeah?
Hii imeleta tafsiri gani kwamba kila bondia ambaye alikuwa amesaini raundi 4, raundi 6, raundi 8, wengi wao walifika mwisho wa raundi zao, hakuna ambaye aliishia njia?
Tafsiri yake ni kwamba ustahimilivu. I mean, unajua Muhammad Ali, gwiji huyu wa boxing miaka ya zamani, kuna msemo wake mmoja aliwahi kuzungumza, anasema bondia anashinda fight gym, sio kwenye ulingo. Kwa maana kwamba gym au maandalizi yako wewe ndio ambao yanaamua nafasi yako ya kushinda fight. Utimamu wako wa kimwili ndio ambao unaamua nafasi ya kushinda fight. Sasa hicho ambacho amekizungumza tafsiri yake ni kwamba level ya maandalizi kwa mabondia wote, nidhamu yao wakiwa gym ilikuwa ni hali ya juu sana ambayo iliwafanya kuwa na utayari wa asilimia 100 kuweza kuhimili round zote na kumaliza fight, kwa sababu ni ngumu kumaliza fight endapo kama unakuwa hauna level ya ustahimilivu ya hali ya juu. Yani kama unakuwa haukutumia vyema gym inakuwa ngumu sana kuweza kuhimili fight. So hayo ni matokeo ya mabondia kudedicate muda wao kwenye maandalizi kuelekea kwenye hii event.
Fight ya mwisho ilikuwa ya Chimwemwe Banda pamoja na Stumai ya Muki, yeye akifanikiwa kuibuka mshindi japo amekosa mkanda ambao ulikuwa umeahidiwa, lakini mwisho wa siku haukuwepo. Raundi 8 baada ya raundi 10. Ilikuwa pambano la namna gani kwa upande wako akiibuka malkia wa ulingo sasa?
Ya, ilikuwa ni fight nzuri sana. Fight nzuri ya kutazama kwa sababu ya kile ambacho wote walikileta kwenye ulingo, lakini ilikuwa ni fight ambayo tulimshuhudia Stumai akicheza kwenye style ya tofauti na style yake ya kawaida. Stumai ni bondia ambaye huwa Kitaalamu tunaita ni outboxers, mabondia ambao wanapenda kuchezea kutokea mbali, kutumia jab, kuscore na kutembea. Lakini usiku wa leo ilikuwa ni tofauti. Muda mwingi Sumai alikuwa atembei sana, alikuwa haitumii sana jab, akawa anamruhusu muda mwingi yule Chimwemwe Banda kuwa anaingia kwenye umbali wa karibu kwenye close range na kujaribu kubadilishana punches. Na baada ya kudadis studies nikagundua Sumai alikuwa na shida kwenye bega lake la kushoto, ndio maana akawa hawezi kutumia vyema jabu yake kumweka mbali Chimwemwe ambaye yeye alifanikiwa kuwa kumdiscomfort, kumfanya Sumai asiwe comfortable sana. Ingawa mbali na hizo changamoto still Sumai alifanikiwa kuscore sana points kwa kutumia right hand yake tofauti na opponent wake, na akawa ameshinda fight. So ilikuwa ni fight nzuri ambayo kikubwa tulimshuhudia Sumai akiwa na taswira tofauti, sio Sumai yule ambaye tunamfahamu wa kupenda kubox kutokea mbali na kutembea sana.
Shukrani sana.
Asante sana.